Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema.
Mwili kama mwili una protini yake, unavunja seli kila siku. Kwa hiyo kunakuwa na creatinine ambayo inatolewa ndani ya mwili. Na creatinine ni end product ya protini. Kwa sisi tunachofanya, ile diet ya mgonjwa inatakiwa ipunguze, tunasema exogenous protein, protini ya nje.
Maradhi ni sehemu kubwa sana ya ulimwengu wetu, kwa sababu hawa bakteria na virus wameumbwa kukaa na sisi, na katika miili yetu kuna wengine wazuri wanatusaidia, lakini wale wabaya lazima mwili utafute njia ya kuwaondoa.
Kwa kasi hii na juhudi zinazofanyika katika kipindi kifupi kijacho, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya huduma za afya Zanzibar. Uchumi wa bluu utafuatana na afya za Wazanzibari. Wazanzibari wakiwa na afya bora, afya nzuri, na uchumi wa bluu utakuwa kwa haraka zaidi.
Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTv Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTv Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kupa fursa ya kuweza kukutana na wataalamu mbalimbali wa afya, na kipindi hiki kinakujia kila siku za Alhamis. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini katika studio zetu tuko naye Sheikh Hussein Kes Khatib. Yeye atakuwa akizungumzia juu ya tiba ya hijam, na tutakuwa tukizungumzia hasa juu ya usahihi wake, na tutakuwa tukipitia dondoo mbalimbali za Qur'ani na Sunna kwa mujibu alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Hali yako Sheikh Rashid wazima?
Mzima wa afya?
Alhamdulillah.
Habari za siku?
Alhamdulillah, neema. Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Nimefurahi sana kwa ujio wako.
Nami pia nimefurahi kuja AlfatahTV Online katika kipindi chenu cha Afya Nasiha.
Naam. Naam, karibu sana.
Alhamdulillah, asante sana inshallah.
Naam. Na tunapozungumza hijama, nini hasa maana yake?
Na hijama ni neno la Kiarabu lenye maana hajama yuhajimu hijaman.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hijama pale ni masdar, na masdar manake ni mdono.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yusama, inasemwa kwamba hajama adiku alhabba, yani kwamba jogoo amedonoa punje.
Naam.
Kwa hivyo hijama hasa ni ule mdonoo. Kwa hivyo maana yake kwamba mtu anapokuwa anaumwa na maradhi maalumu, kwamba katika sehemu yake maalumu katika mwili kwa mujibu wa yale maradhi inajulikana, halafu wanakwenda na kitu kama vile sindano au kama kiwembe au kitu chochote ambacho kinaweza kikatumika kwa ajili ya kutoboa ili kuweza kutoa ile damu ambayo iko katika ile sehemu husika.
Naam. Naam.
Ndo maana yake hijama.
Naam.
Na katika lugha yetu ya Kiswahili, lugha sanifu, wao wanaita kuumika.
Kuumika, mashallah.
Kuumika au kwa jina jingine wanasema kupiga chuku.
Naam.
Manake ni ile hali ya kutoa damu mbovu iliyokuwa imekwama katika sehemu maalumu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu kwa teknolojia ya zamani ya miaka hiyo waliweza kuwatibu watu kwa kutumia hijama ili kuponyesha maradhi tofauti ambayo watakayokuwa wanayo watu hao. Kwa hivyo wataalamu wa nyakati hizo waliweza kujua maradhi tofauti na waliweza kutibu kwa kutumia hijama.
Naam. Naam. Na kwa upande wa Sunna kuna maelekezo yoyote au kuna dondoo zozote ambazo zinazungumzia na tiba hii?
Naam, hijama ilitumika kabla hata ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu walikuwa wakijitibu kwa kutumia hijama, na alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia watu wakaendelea kujitibu kwa kutumia hijama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposafiri katika safari yake ya Mi'raji, basi aliamrishwa Akasikia sauti akiambua, amuru ummataka bil hijama, waamrishe umma wako katika kufanya hijama au kuumika, yani wanaumika katika maisha yao. Na Mtume sallam aliwahusia watu akaambia kwamba mtu ajitahidi afanye hijama wala umara katika maisha yake, ili kuweza kusafisha sumusumu zilizokuweko katika mwili wake aliokuwa nao kwa mujibu wa maradhi atakayokuwa amejitokeza. Lakini sio tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha watu na wakapa nasaha, lakini hata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama mara kadhaa wa kadhaa. Hata katika hijatul wadaa Mtume aliwahi kuumwa na kichwa akafanya hijama, ikawa watu wakimuona katika sehemu zake za shingo wakiona athari ya ule wekundu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama. Na mpaka leo miongoni mwa sunna ambazo watu wanafanya mara nyingi katika wakienda hija, wakitokea katika mji wa Madina, basi kuna sehemu maalum watu huwa wanakwenda kufanya hijama. Ni hospitali hasa zimewekwa kwa ajili ya kufanyia hijama. Watu wanakwenda wanafanya hijama katika sehemu zao za kichwa ili kupunguza maumivu ya kichwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya, hata na Bibi Hafsa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya hijama, na Mtume akamwamrisha Bibi Hafsa atoe saa mbili za tende kumlipa yule ambaye amemfanyia hijama Bibi Hafsa. Kwa hivyo hii ni tiba ambayo mtu anaweza akaitumia kwa ajili ya kutibu maradhi yake tofauti ambayo yanamsibu. Itategemea na matatizo gani, na kila matatizo yana pahala pake ambapo pa kufanyia ile hijama kwa ajili ya kuyatoa yale maradhi ambayo yapo katika mwili wa mwanadamu.
Na nini hasa faida kuu hasa gani ambayo anayefanya hijama anaipata?
Hijama manake ni kutoa damu mbovu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu kwa 99% ya maradhi anayoyapata yanatokana na chakula anachokila. Chakula mwanadamu anachokila ndicho chakula ambacho kinachokwenda kutengeneza damu yake. Kwa hivyo akiwa anakula chakula kibaya, manake na damu yake itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo na mwili wake pia utakuwa ni mbovu kutokana na chakula ambacho anachokula. Na ndio maana katika Qur'ani moja katika baadhi ya wanatafsiri wanasema pale Mwenyezi Mungu aliposema falyanzuril insanu ila taami, basi na mwanadamu atizame kile chakula chake jinsi anachokila, ndiyo uzima wake na ndiyo ubovu wa maradhi yake, utatokana na chakula ambacho anachokula. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwamba mwanadamu kama atafanya hijama kwa ajili ya kutoa sumu zilizokuweko katika mwili wake, maanake ametibu 99% ya maradhi ambayo yuko nayo katika mwili wake, kwa sababu kwa 99% maradhi ya mwanadamu yanatokana na chakula ambacho anachokula. 1% ndio inatokana na nje ya chakula ambacho anachokula mwanadamu. Kwa mfano kama mtu kupata ajali, mtu kuanguka, labda mtu kakosea stepu, goti limeka upande, au amebeba mzigo mzito, tindi zake za diski zimeshindwa kuhimili uzito ule mzigo, kwa hivyo zikameguka zikakaa upande, kama maradhi yanavyoonekana kwa sasa. Watu wengi wana matatizo ya diski au matatizo ya magoti au matatizo ya miguu. Haya yanatokana sio kwa sababu ya chakula, haya yanatokana kwa sababu nyingine ambazo haziko katika sehemu ya chakula, ziko nje ya uwezo yani ziko nje ya chakula. Kwa hivyo wanadamu kwa 99% watapata maradhi kwa mujibu wa chakula ambacho wao wanachokila, ndicho kinachofanya. Na ndio maana zamani wazee wetu walikuwa wakitaka kumla kuku au mnyama yoyote ambaye anayefugwa, anakwenda kutafuta chakula mwenyewe porini.
Naam.
Kabla ya kumchinja kwake wanamfunga katika kiguzo. Pengine huyu anataka kuchinjwa baada ya wiki mbili. Kwa hivyo wanafungwa katika kiguzo, alafu wanampa chakula ambacho wao wanahisi hichi ni chakula safi, ili kusafisha ile mwili wake ule kuku, ili waweze kuja kumchinja, kwa sababu wanaamini kwamba ule kuku amekula vyakula vingi na ameshatengeneza sumu nyingi katika mwili wake. Katika mwili wa mwanadamu kuna kiungo ambacho kinajulikana kama ni nyongo.
Nyongo ya mwanadamu ndo ina kawaida ya kukusanya sumu zote cha chakula na chakula mwanadamu zikaunguza ile sumu. Na ndio maana mwanadamu kama atapata bahati mbaya ya kupasua nyongo katika pengine kuku pengine 7, nyongo ikapasuka katika wale kuku ikachanganyikana, basi ile sumu inaweza ikamletea athari ya mwanadamu katika mwili wake, hata inaweza ikamuua, kwa sababu ile nyongo kwa asilimia kubwa ndiyo inayokusanya ile sumu yote ya chakula ikaingiza katika mwili wake.
Naam.
Kwa maana katika vyakula vyote tunavyokula, hivi vyakula vina contain sumu. Kwa hivyo hii sumu inakwenda kuchukuliwa na kuunguzwa kwa kupitia nyongo.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwamba mtu atakula chakula cha sumu chenye sumu sumu kupita kiasi, kwa mfano kama dunia tuliokuwa tunayo sasa hivi ya teknolojia, viwanda vimekuwa vingi. Kwa hivyo vyakula huwa vinakuwa vinahifadhiwa katika makopo ili kuweza kuhifadhi zile ni chemical ambazo zinakwenda kukihifadhi chakula pengine kwa miaka 10, miaka 20. Kadiri unavyoona chakula kinahifadhiwa kwa miaka 10, maanake sumu yake ni kubwa zaidi, inaweza kuhifadhi kile chakula. Kwa hiyo mwanadamu akikila, maana ile sumu inaingia katika mwili wake. Kwa hivyo ikiingia, wakati mwingine mwili wa mwanadamu kupitia ile nyongo inakuwa inashindwa kuunguza baadhi ya sumu sumu, kwa sababu zile sio sumu zinazotokana natural ya chakula. Kwa mfano kama muhogo, muhogo una sumu.
Naam.
Kwa hivyo unapokula ile sumu yake ni natural, nyongo inaweza kuiunguza haraka sumu ile. Lakini sumu ambayo inatengenezwa katika makopokopo ile ni ya chemical. Kwa hivyo nyongo wakati mwingine huwa inashindwa kuweza kuiunguza. Kwa hivyo kwa maana nyingine ikishindwa kuunguza inakuwa inaingia katika mfumo wake wa damu. Kwa hivyo ndio inakwenda kuathiri kwa kiasi kikubwa katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana unakuta watu wanapata matatizo ya mafigo, matatizo kwamba ini linaharibika kwa sababu ya sumu. Madawa haya watu wanayokula yana contain sumu. Kwa hivyo ile sumu, ndio maana mara nyingi mtu akuwa anatumia madawa mingi unasikia anafeli kidney au anafeli ini, kwa sababu vile ndio vinavyokwenda kuathirika moja kwa moja. Na hii kwamba ile nyongo inakuwa inashindwa kwa kiasi kikubwa kuunguza zile sumu, hatima yake mwili, viungo vilivyoko katika mwili wa mwanadamu vinaweza kupokea ile sumu na mwanadamu akapata athari ya mwili wake, viungo vikashindwa kufanya kazi, na ikawa ndio sababu ya maradhi makubwa kupata, na ikawa ndio mwisho wa maisha yake.
Mashallah, tumepata faida ya kutosha. Sasa tungependa sasa kujua hijama hii inafanywa vipi?
Hijama kwamba kwanza tufahamu ile structure ya mwanadamu Mungu alivyoiumba.
Naam.
Mwanadamu kaumbwa na mwili wake una viungo na una joint kupitia mifupa, na kuna organs ambazo ziko ndani ya mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam.
Katika mgongo wa mwanadamu, katika kila pingili ya tindi ya uti wa mgongo inakuwa ina present viungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Kwa mfano mabega pamoja na mikono.
Naam.
Mtu anaweza akaumwa na bega, lakini sababu origin, yani origin ya lile tatizo la bega lake, mara nyingi kwa mtu mchuaji anaweza akaenda akamchua hapa sehemu ya bega zaidi, lakini kwa mtu ambaye amesomea zaidi, tatizo lile linakuwa liko kwenye bega, tatizo lake linakuwa liko katika hizi tindi za shingo ya mwanadamu.
Naam.
Ndo asili ya mishipa ambayo inapelekea katika mikono pamoja na bega la mwanadamu. Alafu hapa chini ya shingo ambapo ni juu, ambapo ndo panaanza kwenye bega kuja hivi, kuna tindi hapa inaitwa kahil.
Naam.
Tindi hii mpaka kufika chini ya tindi ya mbavu ya tindi hizi zote zinahusika na masuala ya tumbo na masuala ya kifua, moyo na masuala na organ za ndani ya mwili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni muhimu hizi organ, akazitengezea protection. Protection yake ni hizi mbavu, ili zisiweze kufikiwa zikaathiriwa kwa mwanadamu. Halafu tena ukitoka chini ya mbavu Ukienda zako chini, hizi tindi tano zinaitwa L1 mpaka L5. Hizi zote zinahusiana na mwili wa mwanadamu wa chini ya mwili, yani kuanzia hapa kwenye kiuno kwenda chini.
Che.
Kama itaathirika moja kati ya tindi hizi, basi mwanadamu katika sehemu yake ya chini ataweza kupata maumivu. Ndio maana watu wengi ambao wanaumia diski, utamsikia mguu haufanyi kazi, maumivu yanatembea, ule mshipa wa sciatic yanatembea kwenda chini. Na hata kama unakumbuka wakati wa utoto, unaweza ukampiga gongo paka. Ukimpiga gongo paka sehemu hizi za kiuno, miguu yake inakuwa haiwezi kutembea, kwa sababu pale umekwenda kugusa tindi ambazo zinahusiana na sehemu ya chini.
Naam.
Na kina mama wakiwa wanaenda kufanya operation katika hizi tindi za L hizi ndio wanazopigwa shindano ili kuua hii pati nzima ya chini, kwa maana hizi ndio inahusiana na chini, na hizi tindi za hapa zinahusiana na mambo ya mabega.
Naam.
Na kutoka hapa kwenye kahil mpaka chini ya mbavu, hizi ikitokezea moja kuharibika, basi mwanadamu anaweza kaharibika moyo, anaweza kaharibika ini, anaweza kaharibika kidney, kwa sababu hizi ndo zina, na ndio maana Mungu kazipa protection tofauti na hizi huku za chini, kwa maana hivi viungo vilivyobeba ni muhimu sana. Sasa mwanadamu anapokwenda kufanywa hijama, huwa tunatizama hiyo structure. Je, huyo anaumwa na mabega? Kwa hivyo sehemu ya kuweza kumfanyia ni katika hizi sehemu zake za diski ambazo ndo origin ya haya matatizo yote ya mwanadamu katika mikono yake. Kwa hivyo tunakwenda kutizama huyu anaumwa na bega. Okay. Kwa hivyo sehemu ya mwili wa mwanadamu inayo mishipa yake ino present hii iko sehemu fulani. Kwa hivyo unakwenda unaichanja ile kuitoa damu, mkono unaachia wenyewe. Kwa mfano kama tunafahamu structure ya mfumo wa nini inaitwa drainage ya mambo ya makaro ya maji. Mfumo wa drainage ya makaro, sehemu yoyote bomba ambayo imetoka ikenda moja kwa moja, hapa kati si aghalabu maji kukwama.
Naam. Naam.
Maji huwa yanakwama katika ile sehemu ya wanaita kwenye chemba pale, ambapo maji ya huko yanatoka na kwenda kwenye chemba, alafu yanagawika yanakwenda sehemu nyingine.
Naam. Nyingine.
Kwa hivyo kama huku jiti litatoka litakwenda vizuri, jiwe litakwenda vizuri, makumbi madodoki yatakwenda vizuri, lakini akifika katika ile sehemu ya chemba yanakwama pale.
Naam. Chemba.
Kwa hivyo ili uweze kufanya maji huku yaende, lazima uende ukatafute chemba, usafishe pale chemba, maji yenyewe yatatoka yatakwenda na sehemu zake.
Naam. Nyingine.
Na hivyo ndo mwili wa mwanadamu. Mkono wangu mimi kama utakuwa sehemu huku inauma upande huu huku, unaona hapa hapawi na tatizo, kwa maana damu hapa ina flow vizuri kwenda mbele, lakini ikifika katika hii sehemu ya joint hapa, hapa ndo kwenye tatizo, ndo kama ile chemba.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuzibue hapa ili damu ipate kwenda sehemu yake ya mbele. Kwa hivyo hii ni science ambayo jinsi gani utaweza kujua huu ni mshipa huu uweze kufanya kazi. Na haya alieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba shifaa iko katika mambo matatu.
Naam.
Akasema kunywa asali na kupiga msumari wa moto pamoja na zile chale ndogo ndogo za hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hiyo. Sasa turudi kidogo nikufahamishe kuhusu hii ili upate kufahamu ile concept ya jinsi gani unazijua mishipa.
Naam. Naam.
Watu wanopiga misumari ya moto wao wanakuwa wanaujua mshipa wa hisia au mshipa unaosababisha maumivu. Wao wanaita nervous system, ni mshipa wa hisia. Kwa hivyo yeye anaujua. Kwa mfano kama mkono utakuwa unakuuma sehemu ya huku mbele, yeye anajua mshipa wa hisia ni huu hapo unaopeleka hisia huku mbele. Kwa hivyo yeye anachofanya anakwenda kuupiga msumari wa moto ule mshipa wa hisia. Kwa hivyo akisha kuupiga ule, anauua hisia. Utapata hisia za kawaida, lakini sio hisia ya maumivu. Kwa hivyo wewe mpaka utatiwa kaburini hautauma tena huu mkono, kwa sababu ule mshipa kashaua. Hizi ni tiba za zamani, lakini Mtume alisema yeye hapendelei kutumia ile, lakini sio kwa maana haramu, la, inajuzu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda sehemu za wapi kule Najidi, yani sehemu za Riyadh, akawakuta watu wanakula nyama ya kenge.
Naam. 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 Naam.
Akasema mimi si, akakaribishwa Mtume akakataa, lakini maswahaba walikula, kwa maana amejuzisha watu kutumia.
Naam.
Kwa hivyo na hii ndio nakuja pale pale, Mtume yeye anasema hapendelei kutumia msumari wa moto, lakini haina maana kwamba ni haramu. Kwa hivyo watu wanatumia.
Naam.
Kwa hivyo katika mishipa hii ambayo inapeleka damu, ambayo watu wa hijama zaidi wanadili na mambo ya damu, kwa hivyo wajue ile mishipa ambayo inakwenda katika viungo tofauti.
Naam.
Kwa hivyo wanakwenda wanachanja damu mbovu inapokaa, wakisha kuitoa manake ile damu inapata kusakuleti vizuri. Kwa hivyo mfumo wa maumivu na kupitia nafsi unaweza kuacha. Kwa hivyo mwanadamu anaondokana na lile tatizo ambalo limemsibu.
Inshallah.
Naam.
Na mtu anatakiwa kufanya kwenye umri wake mara ngapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ajitahidi katika maisha yake walau mara moja afanye hijama katika maisha yake afanye.
Naam.
Kwa hivyo inategemea mtu unajitizama wewe mwenyewe na maradhi na aina ya vyakula unavyoishi na mwenyewe hali yako unavyoiona. Ikiwa utaweza kufanya at least kila miezi 6 mara moja, itakuwa ni bora zaidi kuikinga afya yako kutokana na maradhi yanayotokana na damu. Lakini kama utaweza kufanya at least mwaka mara moja au ukajipangia kila baada ya miaka 2, wewe mwenyewe mtu utizame kwa mujibu wa afya yako uweze kufanya ile hijama kwa mujibu wa mahitaji ya mwili wako. Kama utahisi kufanya kila baada ya miezi 6 au kila baada ya mwaka au kila baada ya miaka 2 au kila mwaka mmoja na nusu, utapanga wewe mwenyewe, au kama utashauriana na daktari husika, yeye atakupangia wewe kwa mujibu wa matatizo yako tulivyoyaona. Basi ni vizuri ukafanya hijama kila baada ya miezi 6 au kila mwaka mara moja, kila baada ya miaka 2 ufanye mara moja, ili kusafisha ile mwili wako kutokana na maradhi ya sumusumu ambazo zinaingia katika mwili wetu kwa kutumia chakula ambacho tunachokula.
Na mfanyaji nini hasa anatakiwa kuzingatia kabla ya kufanya?
Mfanyaji kabla ya kufanya hijama, jambo la mwanzo analotakiwa kufanya kwamba asiwe amekula chakula akawa ameshiba. Kwa maana kitendo cha kushiba kwake kinakuwa kwamba, kwa sababu ili digestion system ifanyike, ina maana hapo mzunguko wa damu unakuwa mkubwa, unakwenda kuunguza kile chakula.
Naam.
Sasa anapokuwa amekula amevimbiwa, tunaidisturb system ya digestion. Kwamba hii system ya mwili inataka kusaga chakula, wakati huo huo sisi tunailazimisha system iache kazi yake tuweze kuitoa damu katika mwili. Kwa hivyo ni vizuri kabla ya mtu kufanya hijama, anatakiwa kwa masaa 2 asiwe amekula chakula kizito au amekula chakula chepesi, ili tusende kuintervene ile system ya digestion system, tusende kuinterfere.
Naam. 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 Na watu wamekuwa wakizungumza hasa tukiviona hivi vifaa, wengi wamekuwa na hofu labda wanapata maumivu, lakini wengine wamekuwa wakizungumzia labda watabaki na makovu. Hili likoje?
Inategemea na mfanyaji wa hijama, kwa sababu hijama ni tulizungumza neno lake, manake ni kudona.
Naam. Naam.
Kudona manake hata kama una kiwembe manake unadona dona, sio kwamba unachanja kwa hivi, manake wewe unadona dona.
Naam.
Kwa hivyo kwa kitendo cha kudona dona hapa atakuwa na kovu kubwa, patakuwa na kama vile mtu alokwenda kwenda kutizama damu yake, labda kama na sukari au kutizama damu kama na malaria, anatogwa tu, hatafanya kovu katika sehemu ambayo anatoka. Kwa hivyo unakuwa kutumia kiwembe manake tunadona dona, ile kovu inapotea. Lakini kuhusiana na maumivu, kwa hichi kikopo unapokichukua, hichi kikopo ukikichukua kikavu kama hivi kilivyo, ukakitia katika bomba lake, halafu ukija ukiupiga katika mwili wa mwanadamu katika sehemu kama hii, ikiwa kavu utasikia maumivu.
Naam. Naam. Naam.
Utasikia maumivu kwa maana pako pakavu.
Naam.
Lakini sasa nini kinachohitajika? Kinachohitajika kabla ya kufanya hivi, unatakiwa kwanza unapangusa kwa spiriti. Zamani walikuwa wakitumia nini wanaita siki.
Naam.
Wakitumia siki, siki ni kama pombe, ni kama spiriti, lakini imetiwa chumvi.
Naam.
Kwa hivyo ikauliwa ile kilevi chake.
Naam.
Kwa hivyo wanapangusa ili kuua wale bakteria. Alafu baada ya hapo wanatumia mafuta ya zeti zaituni. Mafuta ya zeti zaituni hapa kwetu wanaita mafuta ya halizeti, lakini sio mafuta ya halizeti, yale ni mafuta ya zeti zaituni.
Naam. Zaitun.
Kwa hivyo unapaka. Kwa hivyo ukishakupaka ule ukavu wa kuvuta unakuwa unapungua. Kwa hivyo yale maumivu yanakuwa yanapungua kwa kuvuta.
Naam.
Kwa hivyo kisha kuvuta hii damu ikishakuwa imejaa katika ile sehemu yake husika, ukija kuchanja inafanya kama ganzi fulani. Kwa hivyo yale maumivu hutoyapata kama ukiwa utachanja ikiwa hivi hivi. Lakini kwanza unavuta mpaka inajaa ile damu, alafu unachanja kidogo kidogo kwa kudona dona. Kwa hivyo maumivu yanakuwa hayapo, kwa maana panatengeneza kama ganzi. Lakini kwa mtu ukitizama ule mvilio wa damu baada ya kuwekwa hichi kikopo, unaweza ukakushtua kuona kwamba huyu mtu aliumia sana. Anakuwa hajaumia, ila ile ni ndo nature kwamba damu lazima tuivute yote ili tuweze kuitoa. Kwa hivyo anafanya kama ganzi fulani.
Naam.
Kwa hivyo maumivu yanakuwa sio makubwa.
Nini hekima ya hivi vikopo? Naona kuna size tofauti hapa. Hii utofauti inamaanisha nini hasa?
Kila pointi inakuwa inatumiwa na kikopo chake.
Naam.
Kwa mfano kama mimi nataka kuzibua sehemu ya hapa, kwa hivyo nitatafuta ni kikopo gani size ambacho kitakuja kukaa hapa.
Naam. Naam.
Nikilichukua hili hapa nikiliweka halitokaa kwa sababu sehemu haitoshi.
Naam.
Kwa hivyo nitatizama ni kipi ambacho kinatosha, pengine hichi kinatosha katika area hii, kwa hivyo ndo nitakiweka kwa ajili ya kuchanjia, au nitatumia hichi, kwa hivyo ndo kwa mujibu wa sehemu husika.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama mtu ana sinus unataka kumfanyia hijama katika area yake, kwa hivyo ina maana lazima utafute kama hichi mpaka kichwani unafanya.
Kumbe mpaka kichwani inafanyika.
Kwa hivyo unatizama hapa. Kwa hivyo ukichukua hili bomba ukiliweka hapa, kwa hivyo ukija ukichanja itaweza kukaa hii, kwa sababu hii ndo sehemu yake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unatizama wapi na pointi gani ambayo unataka kupiga, alafu baadaye ndo unavuta hii.
Naam.
Ukivuta hii manake ndo inaachia.
Inaachia.
Zamani walikuwa wakitumia pembe za ng'ombe.
Naam.
Ile pembe ya ng'ombe inakuwa inatobolewa tundu ndogo, halafu yule mfanyaji wa hijama anavuta ile, anavuta mpaka inajaa.
Mm.
Akishakujaa anakuwa ndani ya mdomo wake ananta, alafu ile nta anaitumia kwa ulimi wake kuziba ili iweze kukamata.
Naam.
Na baadaye kaja vikopo kwa kutumia moto, anachukua pamba anaingiza ule moto.
Naam.
Ukisha kuingia ule moto, akiweka ile joto inakamata ile. Kwa hivyo walitumia, lakini sasa hivi teknolojia sasa tuna bomba ambalo unavuta ambalo ni salama kwa maradhi ya maradhi ya ambukizi. Kwa hivyo unaweza kuvuta, alafu baadaye hii yenyewe inakuja inaganda, kwa hivyo inaziba hii tundu ambayo iko huku na inaweza kukaa katika sehemu husika.
Naam.
Hii ndo hikma ya kuweka vikopo vya saizi tofauti, ni kwa mujibu wa ile sehemu husika.
Na katika utoaji wa tiba hii kuna mtu ambaye kisheria au kiutaratibu haruhusiki kufanya, na kama yupo ni nani?
Wako watu ambao wana maradhi ya mifupa. Wale watu wenye maradhi ya mifupa mara nyingi huwa wanakauka damu mara nyingi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu kama yule huwezi ukampiga hijama. Kwa maana unaweza ukampiga hijama ukampunguza damu ikawa ndio sababu ya mauti yake. Kwa maana yeye nature ya maumbile yake damu yake inakauka, anahitaji damu katika mwili. Kwa hivyo mtu kama yule tunashauriwa tusiwafanyie hijama.
Naam.
Lakini pia watu ambao wana maradhi ya kifafa, mtu unaweza ukampiga hii hijama ikaja ikamletea hali kuwa mbaya, kwa hivyo akaja akaingia katika hali ya kifafa. Kwa hivyo tunashauriwa kwanza tuwaulize wale watu kujua maradhi gani yanawasumbua ili tusije tuka. Lakini pia kama mtu atakuwa na maradhi ya sukari ambayo sukari imepanda juu zaidi, zaidi ya 10 sukari yake imepanda, si vizuri kumfanyia hijama, kwa maana katika kule kuchanja chanja kwako huenda zikaja zikafanya athari za vidonda, kwa sababu umemchanja chanja ikawa ndio sababu kwamba yeye asipone vile vidonda vyake. Kwa hivyo unamtizama sukari yake iko vipi. Lakini pia mtu kama ana presha ya kupanda kupita kiasi na presha yake imepanda, kwa wakati ule unaweza usimfanyie mpaka presha itakapokuwa imeshuka. Kwa maana ile hata mtu mwingine wa kawaida lazima unatakiwa umwambie kwamba hijama haina tatizo, ni jambo la kawaida, ili moyo wake utulie, asijenge hofu.
Mm.
Akijenga hofu mapigo yakawa makubwa, mara anaweza akazimia.
Naam.
Kwa hivyo unatakiwa lazima ujue kuzungumza na mgonjwa wako, umpe kwanza counseling nzuri, ili aweze kufahamu, awe tayari kajiandaa physical and mental kuingia katika hii dawa.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo unatakiwa lazima umtaarifu yule mgonjwa aweze kukubali kufanya hii dawa physical pamoja na mental, ili lisije likatokezea tatizo kama hilo. Naam.
Na tahadhari gani hasa ambayo mnakuwa mnaichukua kwa wale ambao wana maradhi ya kuambukiza, ukimwi na maradhi mengine?
Kama mtu ana maradhi kama hayo, kwa sababu hivi vikopo vinakuwa ni disposal. Kila mtu ambaye anafanya hii anatakiwa aje na boksi yake aweze kufanyiwa, akishakumaliza anavikosha, vinafanywa sterilization, unavisafisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu unaviwacha vinakaa kama hivi tu, alafu vinakauka vyenyewe. Vikishakukauka manake hapa hakuna mdudu yote wa kuambukiza, kwa hivyo atakuja kutumia kwa mara nyingine. Kwa hivyo hiyo ndo tahadhari ambayo tunaitumia, lakini kwa mfanyaji yeye mwenyewe anahakikisha kwamba anavaa gloves, ikiwezekana anaweza kavaa gloves ya kwanza, kavaa na gloves ya pili, na huyu anatumia kiwembe kilichokuwa ni cha huyu mgonjwa tu, na kisha kumaliza hakikishe kwamba kuna dustbin maalumu ambayo wanakushanya hii damu na pamoja na pamba na tishu unafunga. Serikali wanakuwa wanatoa ma dustbin maalumu kwa watu ambao wanashughulika na tiba kama hizi. Kwa hivyo wanakwenda kujirejista, alafu wao wanakushanya, alafu wanajua wapi wanakwenda wanaitupa, ili tusije tukasababisha maambukizi katika jamii. Kwa hivyo hiyo ni tahadhari kwa clinic pamoja na mfanyaji, na kuhakikisha kwamba mgonjwa wake hawezi kumwambukiza yeye wala yeye hawezi kuyachukua maradhi akaenda kuambukiza mtu mwingine.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia basi angalau mtu afanye kwa umri mara moja, na tuko wengi hatujabahatika kufanya, lakini kwa kweli tumeguswa na kuvutiwa na maelezo haya kutoka kwako Sheikh Hussein, maelezo ya kina na yaliyobeba dalili mbalimbali.
Allahumma salli sallam. Naam. Naam.
Sasa tumetamani na sisi tufanye sasa, tunakupata vipi au tunaanzia wapi?
Mimi sasa hivi nitakuwa nipo masomoni nasoma.
Naam.
Kwa hivyo kila baada ya miezi 5 nitakuwa nakuweko hapa ZANZIBAR.
Naam.
Mimi nipo Kijichi ndo ninapokaa na kliniki yangu, lakini sasa hivi sifanyi kazi, ila kwamba ikitokezea dharura huwa najumuika na wale wenzangu wenye kliniki za hijama kwa ajili ya kwenda kufanya hizi shughuli za hijama kutumia kliniki nyingine.
Naam.
Wako jamaa wako pale wapi, tunasema pale Kembe Samaki Milimani, wanahamishia nyumba zao, ofisi zao nadhani zitakuwa sehemu za Maungani.
Naam.
Lakini uzuri hasa wapi tupo ni kupitia namba za simu.
Naam.
Lakini pia tunatoa mobile service kumfata mtu pale alipo.
Naam.
Kwa hivyo zaidi akitutaka atatutafuta kwa kutumia namba zetu za simu ambayo tunapatikanika kwa WhatsApp na tunapatikanika kwa simu za kawaida.
Naam. Bismillah. Naam.
Mie simu ambayo natumia ni Zantel ya zamani ambayo ni 886709.
Naam.
Hii ndio ninayopatikana.
Naam.
Lakini ukinitaka kwa WhatsApp itabidi unitafute kwa namba nyingine ambayo nikiweko nje ya nchi hiyo ndo natumia, na nikiweko hapa pia natumia, ambayo kwa nchi ya Uingereza sie kule tunatumia ni +44 73 05 14 3382.
Naam. Naam. Naam.
Na
Na kwa kutamatisha, ungependa kumwambia nini mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa?
kwamba dini ni mfumo, na mfumo kila kitu kimo.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaamrisha umma wake na kuwapa nasaha kufanya hijama sio jambo kwamba amelifanya kwa matamanio yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tunaambiwa kwamba wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Illa hiyo.
Mtume hazungumzi kwa matamanio yake, ila huwa ni wahi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, hata akamwamrisha mtume wake au amrishe umma wake katika kufanya hijama. Kuna tiba nyingi katika kufanya hijama, na lau kama ingekuwa tunafanya basi haya maradhi mengi tungekuwa hatunayo. Tusidharau, tujaribuni kufanya hijama ili tuweze kutibu maradhi yetu ambayo yanayotusibu ya kila aina. Kwa hivyo huu ni wahi, tutumieni tiba ya hijama katika kutibu maradhi yetu yanayotusibu. Huo ndo wasia wangu kwa watu. Tumeacha hizi sunna tukaona kama ni mambo ya primitive yamepita miaka ya nyuma, hayana nafasi yake. Lakini sasa hivi katika nchi zilizoendelea wanajaribu sana kutumia hijama, mpaka wachezaji wa mipira wanatumia wanapopata injury, muscles zikawa zimekaza, wanajaribu kufanya hijama ili kutoa ile damu mbovu, kuzifanya muscles ziweze ku relax ili waweze kucheza mipira au kuogelea au kucheza basketball. Sasa hivi wamegundua kwamba ina faida kubwa na inatumika sana. Kwa hiyo na sisi tusidharau, tutumieni. Kwa sababu na sisi Waislamu inatuhusu zaidi kuliko inavyowahusu waliokuwa si Waislamu. Naam.
Asante, nakushukuru sana.
Jazakumullahu khair, shukran.
Asante. Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Tiba na Siha, tukushukuru sana, na leo tulikuwa tuko naye Sheikh Hussein Kes Khatib na tulikuwa tunazungumzia juu ya jambo zima la hijama. Nategemea umeweza kufaidika na endelea kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.